Monaco Party ni moja kati ya party ambazo ni za kishua sana kwa hapa kwetu, lakini pia kuna mkesha fulani ambao ni wa tofauti na zile ambazo umezizoea kwa hapa kwetu. Nataka nizungumze na moja kati ya mapiskali, na sio mmoja tu, ni wengi ambao wamepatikana siku ya leo. Dadangu, habari yako?
Ni nzuri.
Ududu wema?
Kwema.
Nasi ndo mara pili tumekutana.
Ndio.
Raundi ya kwanza tumekutana unagawa kadi na nini, labda party unaizungumziaje?
Pati iko vizuri. Eh.
Tunavunja vyupa kama kawaida,
Ndio.
mdogo mdogo. Yes. Tunatumia bia gani?
Eti?
Tunatumia bia gani? Zile za Bukujelo?
Hapana, natumia soda ya Pepsi.
Tunatumia Pepsi? Mbona kama mifuriko ambayo imekaa yani ya kwako.
Na hiyo hapo sio ya kwangu. Kweli.
Unaonaje labda vibe ya watu ambao wanaendelea kuenjoy na nini?
Naona wanafurahia, wanacheza sana kama hivyo yani.
Umekaa sehemu fulani ambayo ni ya tofauti sana na ni ya kishua zaidi, kama VIP fulani hivi. Wewe ni kama nani leo sasa?
Mimi hapa ni mgeni rasmi.
Mgeni rasmi. Umeandaa kitu gani labda kama mgeni rasmi?
Ni siri yangu hiyo.
Siri yako. Kwa tutegemee muda wote pale utafanya kitu cha tofauti.
Ndio.
Party hii unaitofautisha vipi na party zingine ambazo zishagawahi kufanyika hapa?
Cha kwanza hii ni pati kubwa, imegharimu pesa nyingi, alafu iko kitofauti, nikidhani wewe mwenyewe unaona mazingira.
Kwenye shughuli ya ugawaji wa kadi umehusika pia. Kwenye shughuli ya ugawaji wa kadi pia umehusika. Umedai kuwa hii party imegharimu kiasi cha pesa kingi sana. Kama kiasi gani?
Imegharimu milioni 3.
Kutokana na gharama ambayo imefanyika, kitu gani ambacho labda una kimisi kingekuwepo na tofauti unaonaje?
Chochote kile tu.
Kama vitu gani?
Walevi wanywe sana pombe, si ambao tunatumiaga soda, tumie soda kwa wingi.
Leo situongope. Hapa tumemwona Stone Wiz, lakini pia yupo kaka mkubwa pale upande wa pili. Hawa ni kama nani?
Ni mashemeji zangu.
Sasa hatujamuona shemeji kwa upande wako. Yuko wapi?
Yuko pote, yuko Ulaya.
Yuko Ulaya. Kweli?
Yeah.
Sio unatuongopea.
Hapana, kweli nakwambia.
Kabisa. Ambaye amekaa upande wa pili hapa nani?
Wifi yangu, mke wa kakaangu.
Yeah. Mke wa kaka.
Yeah.
Eti sasa hizi ni aje?
Sasa
Mzima. Tunavunja vyupa.
Ha?
Tunavunja vyupa.
Hamna bwana.
Tunatumia soda.
Soda tu hapo.
Mimi nashangaa, yani tunatumia soda afu zimejaa bia kama zote Serengeti Lager.
Kuna wengine anatumia, ila mimi situmii nani vyuma, natumia.
Na pia mgeni rasmi au
Wewe unaona niko sehemu gani lakini? Una
VIP hapo imetulia.
Sema nipo najitambulisha yenyewe. Yeah.
Wajuze wale ambao ni wafuatiliaji wa Alobo Vibe kama na hivi, shughuli ambayo inaendelea siku ya leo ni shughuli gani na nini?
Sijakupata vizuri,
Wajuze wale ambao wanatufuatilia Alobo kwa muda huu hapa, ni shughuli gani ambayo inaendelea mahali hapa? Ni sherehe ya Monaco Party na nini? Tungetamani kidogo uzungumzie sherehe hii hapa kwa urefu zaidi.
Kwa kirefu.
Unaionaje sherehe na nini?
Sherehe iko vizuri tu kama unavyoona yani. Imechangamka nini? Ya kama hivi.
Vitu gani ambavyo ulihitaji labda vinaweza vikakuwepo ambavyo havipo?
Naona kila kitu kipo. Sema muda haujafikia tu, lakini kila kitu kipo. Wewe mwenyewe si unaona lakini.
Lakini pia ukifika ule muda wa kuvaibuka nini, vibe itakuwepo.
Itakuwepo, si unaiona hivi mwanzoni ipo. Lazima ikuwepo.
Haijalishi wifi yako yuko hapa, kweli vyupa vitavunjika.
Tunaenda kumleta kwenu msanii wetu pendwa ambaye ni
Ongea ukweli. Siku moja moja sio mbaya.
Hamna bwana, hamna.
Popote ulipo, stage ni ya kwako.
Hamna.
Unahofia nini? Wifi yako atakutetea.
Ni kijana fulani mtanashati fulani hivi, kijana fulani
Ah, haiwezi ikavunjika.
Wewe si utamtetea?
amazing sana.
Hapana.
Ningeomba tu nyimbo za DJ and then tumkaribishe msanii wetu.
Kwa hujamruhusu.
Yaani hairuhusiwi.
Unamtetea siku moja moja sio mbaya.
Msanii fulani kutoka nchi za nje,
Hamna, haiwezekani.
Kabisa.
ni mtu mkubwa kweli.
Lakini kama jinsi mlivyokuja VIP fulani ambayo imepoa, unaonaje uvaaji upande wa pili pale kuna mapisi ambao wametulia pia.
Katika watu wakubwa ambao hapa ndani, huyo ni mtu mkubwa. Lakini staili yake tu na picha zake mtajua ametoka wapi.
Ukijikompea na nyinyi ambao mmekaa hapa kidogo, unaonaje mazingira?
Tunakusubiri DJ, kipindi hicho tunakusubiria Naza.
Hapo mimi sina neno, sijui niongee nini kweli.
Mama karibu kwa mbali kidogo.
Kweli?
Kweli.
Tusipoe. Wapi Zulfat Wapi
Unaonaje? Yaani unajua kuna ile ambayo ukijikompare kwenye sherehe da, leo mimi nimetisha.
mama ya kila kona?
Hajalisha, ukiangalia upande wa pili pale unamwona da yule pale kama mbona kama zaidi yangu.
Bwana, kama una pesa yako ya pesa umesomesha mwamala hapa ndani,
Hujaiona?
Hamna bwana, kila mtu na mambo.
kuna wakala asiende nje.
Kuna zaidi yako.
Wakala yuko ndani hapa hapa, mzee ataandaa.
Ah, sijui.
Ah, wewe unaona, wewe tuambie kweli.
Wakala wetu mkubwa. Nenda muone na utoe mwamala wako. Kama ni milioni 10
Sidhani.
Azani.
zinatoka hapa hapa ndugu yangu.
Yeah.
Sidhani.
Maana mtu akisema azani ina maana yani uamini kama kuna ambaye anaweza akawa zaidi yako.
Ndio.
Kweli? Hakuna zaidi yako. Wewe pisi fulani ambalo limepoa. Kweli.
Ndio.
Ndio umekaa na wifi yako ndio unalinda mali ya kaka.
Yeah.
Unailinda
Mimi si mume wake.
popote.
Yeah.
Dude. Okay. Eti upande wa pili unalindwa.
Lazima nilindwe.
Ukizingua hapa taarifa inafika wapi?
Ah, lazima ifike kabisa.
Okay, nimependa sana lakini kutokana na issue ya Monaco, yule ambaye ameandaa sherehe ambaye ni tuseme CEO wa kundi ni nani kwa upande wenu au kwa upande wako tukianza?
Sister yangu hapo, dada yangu.
Okay, ndio ameandaa
Na Tolo.
na ndio CEO. Tutaongea naye basi baadaye.
Haina shida.
Ududu sana. Asante sana kwa muda wako.
Ah.
Tumie basi soda.
Haina shida.
Asante. Mtazamaji wa Alobo, nahisi ni kama jinsi ulivyoona na tumeongea mastori mengi sana na moja kati ya wasimamizi wa Monaco Party. Umesema dadako anaitwa nani? Hebu nibie siri kidogo.
Eti
Anaitwa nani dadako? Ambaye ni msimamizi.
Sifa.
Nahisi tuko na Sifa anatumia maji mengi sana. Sijui ametumia nini Sifa. Lakini jaribu kuwekeza muda wako utakwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea. Sifa ni ambaye unamuona hapo kupitia skrini za Alobo Vibe, muda ni mwingi sana. Wekeza muda wako utakwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa HBOG. Behind the camera niko na Chaupola. Asante sana kwa muda wako.